Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, wa Hashim min Quraish, wa Quraish min Arab, wa Arab min dhurriyyati Ismail bin Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabiyyina afdalu salati wassalam. Wa lahu min umr 63 sana, minha 40 qabla an-nubuwah, wa 23 an-nabiy wa rasula, nubiyya iqra wa ursila al-muddathir, wa baladuhu Makkah wa hajara ila Madina. Ba'athahu Allah bin-nadhrati 'ani ash-shirki wa yad'u ila tawhid, wa ad-dalil qawluhu ta'ala: ya ayuha al-muddathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Alhamdulillah, baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rahma kipenzi cha umma mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza na wasiokuwa Waislamu vile vile mnaonisikiliza kwa muda huu, kwanza nimshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunijalia kufika hapa, lakini vile vile nimshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunijalia kuongea na kwa kunijalia kunipa umri mpaka leo hii muda huu nimefika hapa. Sina budi ila kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu katika imani, leo nitaeleza au nitazungumzia kuhusu sisi wanadamu ambao tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema hal ata ala al-insan, zilifika zama mwanadamu hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kiumbe chenye kutajwa. Yani sisi wanadamu hatukuwa viumbe wenye kutajwa, yani tulikuwa hatutajwi, tulikuwa hatufahamiki, na hakuna kiumbe kilichokuwa kinajua kwamba kuna kiumbe anayeitwa mwanadamu. Kipindi hiko ambacho sisi wanadamu tulikuwa hatupo hapa duniani, ila kwa uwezo wake na rahma zake Allah jalla fi ula. Allah asema wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah ndiye aliwatangazia malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati, pindi aliposema Mola wako kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nina mpango wa kumweka khalifa, kiongozi katika ardhi. Qalu ataj'alu fiha, malaika wakamwambia Allah, unataka ujalie man yufsidu fiha, yule ambaye atakayefanya ufisadi, wa yusfiku dimaa, na kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, hali ya kuwa sisi tunakutakasa kwa utakaso wako wewe Allah, tunakutukuza wewe Allah. Qala, Allah kasema, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi najua msiyojua nyinyi malaika. Ndugu zangu katika imani, sisi wanadamu hapa duniani hatukuwepo, ila rahma zake, neema zake Allah tabaraka wa taala ndio akatujalia mpaka sisi wanadamu leo hii tuko hapa katika hii dunia, katika sayari ya dunia, katika ulimwengu wa dunia, ni kwa kudra zake Allah jalla fi'ala. Lakini vile vile kwa kuwa tumepewa uhai duniani, tusije tukaanza kuleta kibri, tukaanza kujiona sisi ndo sisi, sisi ndo wenyewe. Ndugu zangu katika imani, na sasa hivi wanadamu sisi Allah ametuumba ili tufanye amali njema, akatuleta duniani. Lakini leo hii mwanadamu inafika kipindi anamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kama msanii mmoja anaitwa Harmonize.
Harmonize. Huyu ni msanii ambaye amemtukana Allah jalla fi ula. Amemtukana Allah. Amemtukana vipi? Anasema kwa asilimia kubwa Mungu ni mwanamke. Harmonize huyo ndio anasema kwa asilimia kubwa Mungu ni mwanamke. Kamtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hili jambo lazima tuliseme. Haiwezekani mtu anampinga Allah, anamtukana Allah, alafu sisi tunatazama tu. Ndugu zangu katika imani, ni Muislamu yule. Eti anasema kwa asilimia kubwa Mungu ni mwanamke. Mungu mwanamke wapi? Subhanallah, mtihani. Allah tabaraka wa taala hafanani na chochote, hafanani na yoyote unayemjua wewe. Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Allah hafanani na mwanamke na mwanaume, sijui mnyama, sijui. Allah hafanani na hao. Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba Allah ndiyo aliyetuumba sisi. Lakini kabla hajatuumba sisi sote, kwanza kamuumba Nabii Adam, ni mwanaume. Na hata kama ukisema Mungu ni mwanamke, kivipi? Eti Harmonize anasema kwa sababu mwanamke ndiye anazaa, sijui. Mtihani mkubwa huu. Kwanza huyo mwanamke hawezi kuzaa bila mwanaume, na huwezi ukaomba dua ya Allah, nijalie mtoto ya Allah, nijalie mtoto aliyekuwa mume una. Sasa Allah atakupaje kwanza huyo mtoto? Atakujaje? Lazima apatikane mwanaume. Na Allah ndio maana kwanza katika kuumba, katika sisi wanadamu, katika muumba mwanaume. Tena kamuumba kutokana na nini? Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min turabin, yani yeye ndiye aliyekuumbeni kutokana na udongo. Udongo ambao ni udongo wa hapa ardhini, ndio kaenda kuumbiwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Allah jalla fi'ala. Alafu ndio akafata wa khalaqa minha zawjaha. Allah anasema katika suratu Nisa, wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba mkewe. Allah akamuumba mkewe, mke wake Nabii Adam ambaye ni nani? Ni mama Hawa. Ndugu zangu katika imani, sasa Allah tabaraka wa taala alipomuumba mke wake, mke wa Nabii Adam ambaye ni mama Hawa, Allah anasema wa qulna ya Adam. Allah alimfungisha ndoa hapa. Na kabla kwanza Allah tabaraka wa taala amemuumba mke wake huyu mama Hawa. Allah amemuumba mke wake Nabii Adam ambaye ni mama Hawa. Ameumbwa mama Hawa kutokana na ubavu wa kushoto wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Baada ya kuumbwa na ubavu kutokana na ubavu wa kushoto wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, huyo mwanamke ambaye huyo Harmonize anasema Mungu ni mwanamke. Harmonize huyo anasema eti Mungu ni mwanamke, mwanamke ambaye katokana na ubavu wa kushoto wa Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Si mtihani huu? Ambaye ni mama Hawa. Kisha mama Hawa akafungishwa ndoa yeye Nabii Adam akafungishwa ndoa na Allah ya kumuoa nani? Ya kumuoa mama Hawa. Wapi? Peponi. Allah aliposema wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, na akasema ewe Adam, kaa wewe na mkewe, na mke wako peponi. Allah akamwambia huyo ni mke wako. Wakula minha raghadan haythu shi'tuma, Na kuleni maridhawa, kuleni matunda popote mpendapo. Wala taqraba hadhihi shajara, na wala msiukaribie huu mti, huu mti msiukaribie. Watakuna min adh-dhalimin, na mkiukaribia mkala matunda yake mtakuwa ni wenye kujidhulumu. Wakaambiwa, walipoambiwa hivyo kwamba mtakuwa ni wenye kujidhulumu, wakawa wanakaa nao mbali. Faazallahuma ash-shaytanu anha, lakini shaitani akawaterezesha. Faakhrajahuma mimma kana fihi, na wakachuma wakala matunda ya ule mti ambao walikatazwa na Allah jalla fi'ala. Lakini aliyewaterezesha ni nani? Ibilisi, shaitani alayhi laana. Na huo ni mpango special Allah aliupanga ili Nabi Adam na mama Hawa waje duniani. Allah akamwambia, qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu, shukeni baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi mtakuwa maadui. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, na kaeni humo katika ardhi kwa maisha machache, kisha mtarudi. Hapa duniani tumekadiriwa na Allah sote tuishi milele, la, tuishi kwa muda mchache tu, kisha ndo turudi kwa Allah. Ndugu zangu katika imani, walipokuja duniani walikaa muda mrefu sana bila kukutana, lakini baada ya kukutana wote wakaonana. Kisha baada ya pale wakamwomba msamaha Allah kwa madhambi waliyofanya. Kisha wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, Allah anasema na tukawaeneza wanaume wengi na wanawake. Lakini hawa wanaume wengi na wanawake wanatokana na nini? Wanatokana na nutfa. Nutfa ambayo inatoka wapi? Allah anasema falyanzur linsanu mimma khuliq, hebu najitazame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Khuliqa mimma in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa. Yakhruju min baini sulbi wattaraib, yatokayo baina ya mifupa ya mgongo na mbavu. Innahu ala raj'ihi laqadir, ya Allah na uwezo wa kumrejesha mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, tufikirie, na hapa ninatoa nasaha za umma wote, sio Harmonize peke yake. Kwa wale wenye fikra hizo kama za Harmonize, natoa hii ni dawa, nawaambia na wao, na huyo Harmonize namwambia kwamba mwanamke bila mwanaume hawezi kuzaa. Lakini vile vile kinachofanya mpaka mwanamke azae ni maji yenye kuchupa ambayo yatokayo baina ya mifupa ya mgongo na mbavu, ambayo yanahifadhi mwanamke ndani ya tumbo lake miezi 9, lakini inakuwa ni yenye kubadilika badilika, kama hadithi ya Mtume katika hadithi ambayo Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa sadiq al-masduq inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yursalu ilayhi al-malaku fayanfakhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat بكتاب رزقه وعجله وعمله والشقي أو السعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق أهل الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق أهل الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Hii ni hadithi ambayo Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu Ndiyo ameinukuu kutoka kwa Mtume, na anasema hadathana, ametuhadithia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa sadiqul masduq, na yeye ni mkweli mwenye kusadikishwa. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni, umbo lake hukusanywa katika tumbo la mama yake. Yeye husema kwamba mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye anazaa na mwanamke ndiye ana uwezo wa kumzaa mwanamke mwenzake, na mwanamke ndiye anayeweza kumzaa mwanaume vile vile. Harmonize huyu ndo anasema maneno haya. Sasa lakini huyo mwanamke ili azae lazima ayahifadhi maji yenye kuchupa ambayo yatokayo baina ya mifupa ya mgongo na mbavu, na kujibu ya Harmonize na hao wengine wanaokuunga mkono vile vile, na waambia dawa hii wafikie. Kwa hiyo na yale maji yanatoka wapi? Unajiuliza yanatoka wapi? Baina ya mifupa ya mgongo ya mwanaume na mbavu ndio anahifadhi mwanamke ndani ya tumbo lake miezi 9, yanakuwa yanabadilika. Ndio Mtume anaeleza sasa yanabadilikaje, yanakuwa vipi? Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni, hakika mmoja wenu umbo lake hukusanywa katika tumbo la mama yake 40 yawma nutfa, siku 40 akiwa tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha inakuwa pande la damu, inabadilika nutfa inakuwa pande la damu kwa muda wa mfano wake. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha inakuwa pande la nyama kwa muda mfano wake. Sasa kumbuka wewe Harmonize, nakwambia na wengine wanaokuunga mkono nawaambia kwamba kumbuka kabisa chanzo chake ni nini mpaka inabadilika inakuwa damu, nyama, hiyo nutfa. Chanzo chake ni nini? Ni mwanaume kutoa maji yake kutoka katika mifupa ya mgongo na mbavu, sulbi ambayo ni mshipa ambao uliungana na ubongo wa mwanaume, jua hilo. Kwa hiyo na sulbi hii ndio inatoa yale maji kutoka katika mifupa ya mgongo na ya mgongo na mbavu, kisha ndio anahifadhi mwanamke. Kumbuka hilo, ndio pointi hiyo, ili tukwambie unavyosema sijui kwamba eti mwanamke kwa sababu ndo anamzaa mwanamke mwenzake ndio maana ndo Mungu. Unakufuru. Na huyo mwanamke hawezi kuzaa bila mwanaume kuyahifadhi. Lazima mwanamke ayahifadhi maji yatokayo katika mifupa ya mgongo ya mbavu ya mwanaume, na kisha yanaenda kwa mwanamke, ndio anahifadhi katika tumbo lake, yanabadilika. Siku 40 nutfa, siku 40 pande la damu, kisha siku 40 pande la nyama, kisha anatumwa malaika. Fayanfakhu fihi ruh, malaika anatumwa aende akampulizie roho. Wayumaru bi arba'i kalimat, na anaamrishwa kuandika mambo manne. Yule mwanadamu anapewa uhai, akishapuliziwa roho anakuwa hai. Sasa ndani ya tumbo la mama yake mo. Lakini na wanasihi watu wote, yule mtoto aliye ndani ya tumbo lako wewe mwanamke, akishapuliziwa roho utakiwi kuweka miziki isiyofaa. Miziki kwa sababu yeye anasikia, kisha kuwa hai. Unapoweka miziki yeye anasikia mule na anahifadhi. Ndio tunazaa watoto wanakuwa waimba miziki wakina Harmonize hao, watu wasiofaa, watu washirikina. Maana hii ni shirki, anamshirikisha Allah na mwanamke, si mtihani huu? Miziki, mambo yasiyofaa, matusi, Watoto wanakuwa na matusi matusi matusi, kwa sababu mtoto unapopuliziwa roho, unapotukana, unapoimba miziki miziki, mtoto anasikia yale yote mnayoongea. Fayanfakhu fihi ruh wa yumaru bi arba'i kalimat, kisha anaamrishwa kuandika mambo manne. Jambo la kwanza katika kitabu anaamrishwa kuandika jambo la kwanza, rizqihi, riziki yake ile anaamrishwa aandike riziki yake. Riziki yake kivipi? Anaandika riziki yake atakayopata hapa duniani. Ataandika. Baada ya kuandika ataandika wa ajalihi, muda wake wa kuishi, kama ni miaka 80, kama ni mwezi mmoja, kama ni miezi miwili, kama ni miezi 10, basi anaandika. Kama ni siku moja, ataishi kwa siku moja. Maana usishangae mtoto kazaliwa leo, kesho akafa. Kashaandika yeye mwenyewe ndani ya tumbo la mama yake, kishaandika kwamba mimi nitakufa baada ya mwezi mmoja au baada ya siku moja nitakufa. Wa ajalihi, muda wake wa kuishi. Wa amalihi, kisha anaandika matendo yake. Matendo yake kama yatakuwa mema yote anaandika, mengi zaidi yatakuwa ni yapi? Mema. Kama ni mema, kama ni maovu anaandika. Wa ajalihi washaqiyu au said. Jambo la nne hilo, kuwa mwema au muovu. La kwanza rizqihi, la pili wa ajalihi, jambo la tatu wa amalihi, matendo yake. La kwanza riziki yake, ya pili muda wake wa kuishi, la tatu wa amalihi, matendo yake. Jambo la nne sasa washaqiyu au said, na kuwa mwema au muovu. Ataandika kama atakuwa mwema kwa amali alizozifanya hapa duniani, basi anaandika nitakuwa mwema. Kama atakuwa muovu kwa amali alizozifanya hapa duniani, ataandika nitakuwa muovu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sasa baada ya hapo, baada ya kukaa ndani ya tumbo la mama yake miezi 9, kisha Allah tabaraka wa taala anasema thumma yukhrijukum tiflan, kisha anatolewa katika hali ya mtoto mchanga, analia, machozi yanamtoka, unapiga kelele. Na mtoto asipolia kazaliwa alafu alii, lazima madaktari watashangaa, manesi watashangaa, huyu mtoto vipi, kafa nini? Lazima utasinywa vinyungutu mpaka ulie, mpaka utakoma. Fikiri mchezo, lazima ulie. Unatoka ndani ya tumbo la mama yako, lazima unalia, machozi yanakutoka, unalia, makelele mengi. Sasa hapo jambo la kwanza kabla hujasikia chochote ni adhana, kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, mpaka mwisho. Adhana inaadhiniwa katika sikio lako unasikia, lakini vile vile unatakiwa ufanyiwe hakika. Hakika kama ni mtoto wa kiume, basi unatakiwa uchinjiwe mbuzi wawili. Kama ni mtoto wa kike, unatakiwa uchinjiwe mbuzi mmoja, kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, na huyo Harmonize kwa mambo anayofanya, yani yeye katoka kwenye muziki, maana kaona kwenye muziki kule haijatosha madhambi yake aliyofanya kwenye muziki, kaona haijatosha, akaona sasa afike hadi huku kwenye dini. Sasa ni mtihani huu, inavyoonekana hajaaziniwe yule jamaa kwa mambo anayofanya. Ndugu zangu katika imani, lakini vile vile tufahamu, tujue ya kwamba mtoto akishafikisha Umri ule wa miaka 6, 5 anatakiwa apelekwe madrasa akasome ilmu ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Amjue Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza alilmu huwa maarifatullah, kwa sababu i'lam rahmaka Allah annahu yajibu alaina, tambueni Allah tabaraka wa taala aturehemu sote insha Allah. Taallumu arba'i masaila, annahu yajibu alaina taallumu arba'i masaila, hakika ni wajibu kwetu sisi kujifunza masala manne. Alawwal, jambo la kwanza kabisa, alilmu huwa maarifatullah, ni ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa maarifatu nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na maarifa ya kumjua nabii wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa maarifatu dini alislam, na maarifa ya kuijua dini ya Uislam bil adilla, kwa dalili. Athania, jambo la pili, alamalu bihi, kuyafanyia kazi. Jambo la tatu, kwanza nsifika huko, nije hapa katika haya mambo. Jambo la kwanza hili, alawwal alilmu wa huwa maarifatullah. Jambo la kwanza kabisa ni elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tumjue Allah tabaraka wa taala, tumfahamu kwanza uumbaji wake. Sasa na huyu Harmonize kwa mambo anayoyafanya, kwa jinsi alivyomkufuru Allah, amjui huyu, amjui Allah huyu Harmonize, amjui Allah kwa mambo anayoyafanya. Anasema Allah ni mwanamke, ajui uumbaji wake Allah. Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah afanani na kiumbe chochote. Ndugu zangu katika imani, lakini vile vile tujue ya kwamba au tufahamu ya kwamba sisi Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa aya zake, baadhi ya aya zake ambayo ili tupate, tukiziona zile aya zake tujue kwamba kweli Allah yupo. Aya zake zipi? Allah anasema wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lishamsi wala liqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Huyu ni Allah subhanahu wa subhana. Allah anasemaje? Wa min ayatihi, na katika aya zake Allah, lailu wan-naharu ni usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na jua na mwezi, la tasjudu lishams wala liqamar, na wala msilisujudie jua wala mwezi, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, msujudieni Allah ambaye aliyeviumba, in kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi kweli mnamwabudu Allah jalla fi'ala. Ndugu zangu katika imani, tujue tufahamu ya kwamba katika aya zake Allah ni usiku na mchana. Usiku unapobadilika ukaja mchana, mchana unapobadilika ukaja usiku. Tujue kwamba ni alama, tufahamu kwamba Allah yupo kweli. Kwa hizi alama tunazoziona kubadilika kwa usiku na mchana, Allah yupo. Ni alama hizi Allah ametuwekea wazi wazi. Washamsu walqamar, na jua na mwezi, kufuatana kwa jua na mwezi. Ikitoka jua inafuata mwezi, mwezi jua, jua mwezi. Jua ambalo Allah anasema Allah anasema alam naj'al al-ardha mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja. Pointi yangu hii ndo aya yangu, aya nilokusudia kusoma ni hii, waja'alna sirajan wahaja, waja'alna sirajan wahaja.
Na tumejaalia taa yenye mwanga na joto. Allah kajaalia taa yenye mwanga na joto. Taa yenye mwanga na joto ni ipi? Ni jua. Ikifika ile saa 7 kwanza inatoa mwanga na joto vile vile. Watu tunakimbia kwenye mafeni kujipepea, joto kali. Lakini taa hiyo tukiangalia kwa joto lake na mwanga wake ulivyokuwa mkali, twasema Allah kweli yupo. Kwa hii alama Allah yupo. Na mwezi, Allah anasema tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja, ametukuka yule ambaye alijaalia fi samai buruja, katika mbingu nyota, wajaala fiha siraja wa qamaran munira, na akajaalia humo mwanga na mwezi unaong'ara. Mwezi unaong'ara usiku, mwezi unang'ara. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku mwezi unang'ara, tukiona tu mwezi jinsi unavyong'ara tusema Allah yupo. Leo Harmonize leo asema eti Allah ni mwanamke. Allah eti Allah ni mwanamke. Allah subhanallah. Ndugu zangu, afu mtoto wa Kiislamu yule. Ndugu zangu katika imani, anamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala waziwazi waziwazi, tena ana hata shaka ile hofu ana, yani anajiamini kwa kile anachokisema, anajiamini. Unamtukana Allah huku unajiamini. Subhanallah. Ndugu zangu katika imani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mlinzi wetu, ndiyo Mola wetu Allah, na wala si mwanamke na wala hafanani na chochote. Lakini vile vile miongoni mwa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hakika Mola wenu ni Allah ambaye khalaqa as-samawati wal ard, aliyeumba mbingu na ardhi, fi sittati ayyam, kwa siku sita. Allah kaumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Na sisi leo tukiona mbingu tunaona ni alama katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kweli, kwa sababu mbingu haina mwisho, ardhi haina mwisho, na hamna mwanasayansi yoyote, mzungu yoyote aliyepanda ndege siku moja akasema nimeona mwisho wa mbingu au nimeona mwisho wa ardhi. Hakuna mwanasayansi huyo, hajatokea na hatotokea hata takumu saa, mpaka kiyama kinafika. Kwa hiyo sisi tukiona mbingu tunaona alama za Allah, Allah kweli yupo. Tukiona ardhi, alama za Allah, Allah yupo. Allah ameitandika ardhi kwa fasaha. Allah anasema alam naj'al al-ardha mihada, je, atukujali ardhi kama tandiko? Ardhi kama tandiko, Allah kaitandika safi kabisa, ardhi kama tandiko. Leo watu wanafanya maasi katika ardhi yake iliyokuwepo kama tandiko. Leo watu wanafanya matendo mema, alhamdulillah, katika ardhi yake iliyokuwepo kama tandiko. Leo waendesha bodaboda wanaendesha kwa kasi kweli kweli, kwa sababu ardhi ipo kama tandiko, alhamdulillah. Leo watu wajenga majumba yao mazuri kwa sababu ardhi ipo kama tandiko. Watu wafanye kazi zao, watembea kwa sababu ardhi ipo kama tandiko, ipo imara, Allah kaiweka. Tukiona ardhi tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, lakini vile vile Allah tabaraka wa taala yughshi al-laila wan-nahara, yughshi al-laila wan-nahara, ndio anabadilisha usiku na mchana. Usiku na mchana anaibadilisha ni Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah tabaraka wa taala anasema usiku Waja'alna al-laila libasa, na tumejalia usiku kuwa ni vazi. Usiku ni vazi, usiku. Lakini vile vile mchana Allah anasema waja'alna an-nahara ma'asha, na tumejalia mchana kuwa ni wakati wa kutafuta riziki, chochote, wakati wa mahangaiko. Watu wasumbuka kwa ajili ya kutafuta pesa, mali, ili wapate kukidhi mahitaji yao, kufurahika na familia zao. Lakini mambo yote ya kutafuta riziki ni mchana, na usiku ni vazi ambao vibaka, ukimwona kibaka anaiba mchana ujue huyo balaa. Vibaka wanaiba usiku kwa sababu usiku ni vazi, ni giza, ndo wanaiba usiku. Alafu ndo watu wanatoka makazini mwao katika mambo, katika kufanya kazi mchana, wanarudi nyumbani kwao, majumbani kwao kwa ajili ya kupumzika wakati wa usiku. Yughshi al-layla wan-nahara yatlubha athithan wash-shamsu wal-qamar, yatlubha athithan wash-shamsu wal-qamar. Lakini vile vile tufahamu, tujue ya kwamba na kufatana kwa jua na mwezi, kufatana kwa jua na mwezi, jua linafatana na mwezi unafatana vile vile. Baada ya kutoka jua linafuata mwezi, baada ya mwezi inafuata jua, hivyo hivyo inafuatana. Wanujumu musakharati biamrihi, na nyota zinazotumika kwa amri yake. Ala lahu khalqu wal amru, kuumba na kuamrisha ni zake Allah, ni mambo yake Allah, ni yake Allah tabaraka wa taala. Allah ndo anaumba na ndio anaamrisha. Wewe Harmonize, Allah kakuamrisha ufanye amali njema, wewe wafanye maasi. Tena wamtukana Allah, unamtukana Allah, unamtukana Allah, wamwambia Allah ati Allah ni mwanamke. Allah, subhanallah, mtihani huu, wasema Allah ni mwanamke, mtoto wa Kiislamu wewe. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, tujue ya kwamba, tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah mola wa ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sisi wanadamu katuumba na katuamrisha vile vile. Allah ndiye ametukuka, ambaye ni mola wa ulimwengu, mola wa viumbe vyote. Tumjueni Allah, tumsomeni Allah. Mtoto wako anapofikisha umri wa miaka 6, 5, unatakiwa umpeleke madrasa akasome kwanza elimu ya kumjua Allah, akamjue Allah kwanza, asiwe kama hawa wakina Harmonize hawa wakina Diamond. Hapana, asiwe kama hao, awe ni mtu mwenye kufanya matendo mema, awe ni mtu mwenye kufanya matendo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa maarifatu nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na maarifa ya kumjua nabii wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumjue Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumjue. Tumjue kivipi? Kwamba huwa rasulullahi ila nnasi kafata, yeye ni mtume Allah tabaraka wa taala kwa watu wote, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina arraufur rahim. Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa subhanahu anasema laqad jaakum rasulun, amekujieni mtume min anfusikum, anayetokana na nafsi zenu, azizin alayhi ma anittum, yanamhuzunisha yanayekutabisheni, harisun alaykum bilmu'minina arraufur rahim, na anakuangaikieni sana kwa waumini, ni mpole na mwenye huruma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametujia sisi tena anatokana na nafsi zetu na anamhuzunisha anayetutabisha na anatuangaikia sisi sana. Kwa waumini ni mpole na mwenye huruma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamjua vizuri, tunaijua nasabu yake, tunamjua vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaijua maisha yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Na Mtume malikul qulub fi akhlaqihi salawatu rabbi wasalamu alayhi, alimiliki nyoyo za watu kwa tabia zake nzuri njema, salawatu rabbi wasalamu alayhi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ili tujue kwamba Mtume alimiliki nyoyo za watu kwa tabia zake, ili tufahamu hilo, leo itokee mtu akamuota Mtume, Allah akamjaalia mtu mmoja wetu sisi akamuota Mtume usingizini, ili mjue kwamba Mtume akamiliki nyoyo za watu kwa tabia zake. Lazima mtu akiamka asubuhi, kwa yule mtu aliyomshiba Allah na Mtume, fayatiru farhan, atarukaruka kwa furaha na shauk, yuhadithu alqaribu walbaid, atamuhadithia wa karibu na wa mbali. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, tujue tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alimiliki nyoyo za watu kwa tabia zake. Na leo tangu Mtume aondoke miaka imepita, miaka elfu wa shei, miaka 1400 na shei, miaka mingi imepita. Lakini leo akitajwa Mtume lazima mtu atakuwa na shauku na machozi yatamtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume zakahu Allahu fi khulqi, ametakaswa na Allah tabaraka wa taala kwa tabia zake. Faqal, Allah amemtakasa Mtume, anamwambia wa innaka la'ala khulqin adhim, hakika wewe Muhammad Rasulullah upo juu ya khulqa nzuri, upo juu ya tabia nzuri, umezidi tabia nzuri, umezidi khulqa nzuri, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na siku moja masahaba walimfuata Bibi Aisha radhiallahu anhu, wakaenda wakamuuliza, ewe Bibi Aisha radhiallahu anha, hebu tuambie, tueleze, tuambie Mtume alikuwa maisha yake, mfumo wa maisha yake, tabia yake ilikuwa ni nini? Akawa Bibi Aisha radhiallahu anha akawaambia tabia, khulqa yake, mfumo wa maisha yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Qur'ani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ilikuwa mfumo wa maisha yake, sisi inatakiwa tuifate. Na hata katika dua, miongoni mwa mambo ambayo yanafanya Dua inakubaliwa ni kumswalia Mtume Muhammad kabla ya dua, baada ya dhikri kama kisomo cha ruqya unafanya, baada ya dhikri unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha unaomba dua yako, kisha ndio utaona kama Allah tabaraka wa taala hatakujibu maombi yako. Lakini vile vile ndugu zangu katika imani, nikupeni kisa ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mjue kwamba yeye mtume alikuwa na tabia nzuri. Nitatoa kisa kimoja tu na mjue kwamba mtume, kabla sijatoa iko kisa, kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani amekuja kwa dua. Duniani hapa amekuja kwa dua. Mtume kaja kwa dua kivipi? Ni pale Nabii Ibrahim na Nabii Ismail baada ya kujenga msikiti ule, Allah anasema wa idh yarfa Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail rabbana. Wa idh yarfa Ibrahim, pindi aliposema baada ya Nabii Ibrahim, wa idh yarfa Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail, Ibrahim aliposimamisha kuta za nyumba, wa Ismail, yeye na Ismail, rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Ya Allah, ewe Mola tukubalie sisi, hakika wewe innaka anta as-sami'ul alim, ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Tukubalie sisi hii amali tuliyoifanya. Lakini vile vile wakaomba dua, rabbana waj'alna muslimaini laka, ewe Mola wetu, waj'alna muslimaini laka, na utujalie muslimaini laka, tuwe Waislamu kwako, wanyenyekevu kwako. Wa min dhurriyatina ummatan muslimatan laka, na katika vizazi vyetu vile vile wawe ni umma wanyenyekevu kwako. Wa arina manasikana, na utuongoze katika njia ya ibada. Watub alaina innaka anta tawwabur rahim, na utusamehe, hakika wewe ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Na huyo Harmonize tumuombee dua huyu, Allah amuongoze katika njia iliyo sahihi, awe ni mtu mwenye kufanya mambo ya kheri. Lakini vile vile Nabii Ibrahim akaomba dua kipindi walikuwepo ndani ya mji wa Makka, akaomba dua. Dua gani? Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Dua hii, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ewe Mola, wab'ath fihim rasulan minhum, na waletee mtume miongoni mwao, yatlu alayhim ayatika, atakayewasomea aya zako, wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, na wafundishe elimu ya kitabu na hikma, wa yuzakkihim, na awatakase, innaka antal azizul hakim, hakika wewe ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Ndugu zangu katika imani, lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuombewa hii dua, watamurru al-ayyam, masiku yakapita, masiku yalipita, watamurru al-ayyam, masiku na masiku, mpaka zikafika zama za mzee Abdul Muttalib, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zilipofika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, za mzee Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, sasa ndiyo Abdul Muttalib, mzee Abdul Muttalib, siku katika masiku anamwelezea mjukuu wake Sayyidina Ali, anamwambia ya Ali, ewe mjukuu wangu Sayyidina Ali, siku Mmoja akamueleza story ambaye ni babu, ni mjukuu wa Mtume na ni mjukuu wa Sayyidina Ali vile vile. Yani Ali mzee Abdul Muttalib anamuita babu, na Mtume mzee Abdul Muttalib anamuita babu. Ina maana wanachangia babu, Mtume na Sayyidina Ali wanachangia babu. Sasa siku katika masiku mzee Abdul Muttalib anasimulia kwamba idh raaitu qaimun yaqul, siku nilipolala nikaota mtu kanijia, yaqul, anasema. Anasemaje? Ya Abdul Muttalib ughfur Taiba, nenda ukafukua Taiba. Ughfur Taiba, nenda ukafukue Taiba. Mzee Abdul Muttalib anaambiwa maneno haya, akaamka akauliza, ma Taiba, ni kitu gani kwa Taiba? Yule mtu akapotea. Siku ya ngapi hiyo? Siku ya kwanza. Siku ya pili akamwambia mzee Abdul Muttalib, ya Abdul Muttalib ughfur barra, akamjia tena, nenda ukafukue barra. Akaamka mzee Abdul Muttalib akauliza, ma barra, ni kitu gani kwa barra? Yule mtu akapotea. Siku ya tatu akamjia tena, ya Abdul Muttalib ughfur madnuna, nenda ukafukue madnuna. Mzee Abdul Muttalib akastuka akauliza, ma madnun, ni kitu gani kwa madnuna? Akapotea. Siku ya nne akamjia tena akamwambia, ya Abdul Muttalib ughfur Zamzam, nenda ukafukua kisima cha maji ya Zamzam. Akauliza, ma Zamzam, ni kitu gani iko Zamzam? Zamzam ni kitu gani? Yule alomota usingizini akampa tafasuli zake. Tafasuli zake zipi? Akamwambia Zamzam mau alladhi la yarim au la yadim, ni maji ambayo hayaishi, hayakauki. Tasqi alhajij al'a'zam inda laqarati al'urab al'asam, utawanyusha mahujaji watukufu watakaokuja kuhiji hapa Makka. Inda laqarati al'urab al'asam fi qaryati an-namla baina alfarthi waddam. Ana Mzee Abdul Muttalib aliuliza nitapata wapi? Akapewa jibu, akawaambia, akaambiwa ni sehemu ambayo utakuta kuna nyumba au makazi ya wadudu chungu. Fi qaryati namla baina alfarthi waddam. Na vile vile ni sehemu ambayo utamkuta kunguru anadona dona au anadonoa katika ardhi. Baina alfarthi waddam, baina ya farthi na damu. Farthi ni yale matumbo, ni kile chakula ambacho anachokula mbuzi au ng'ombe ambacho kilichosagika, kama kala majani yamesagika, lakini bado hayajabadilika kuwa kinyesi. Sasa yale majani yale ndio yanaitwa farthi. Ukimchinja yale majani yakatiririka ambayo yaliyosagika, inaitwa farth. Farth, baina alfarthi wadam, baina ya farthi na damu. Damu ni kitu ambacho kinajulikana. Sasa mzee Abdul Muttalib akaambiwa maneno hayo, utakuta baina ya farthi na damu, sehemu ambayo utamkuta kunguru anadonoa donoa katika ardhi, sehemu ambayo utakuta makazi ya wadudu chungu, ya wadudu chungu. Akapewa alama hizo, akaambiwa nenda. Mzee Abdul Muttalib akaamka katika siku zote. Siku hiyo ndio aliamka mapema kweli kweli. Siku hiyo ndio aliamka mapema, akaamka mapema na mtembo wake haraka haraka, akafika pale katika ile Alqaba, akawa anatafuta sasa, anatafuta zile sehemu ambazo na zile alama ambazo alizoambiwa. Akawa anatafuta, akatafuta, mara akaona alama ya kwanza, makazi ya wadudu chungu. Akasema alama ya kwanza nimeiona. Ya pili, mara akaja kunguru, akawa anadonoa donoa katika ardhi. Akasema alama ya pili nimeiona vile vile. Kisha ndugu zangu katika imani, alama ya tatu, wakawa kwanza Mzee Abdul Muttalib kwanza akawa ametulia na anasubiri alama ya tatu, anaitafuta, anatafuta. Mara wakaja watu na ng'ombe, wakaenda kumchinja yule ng'ombe yule, wakamchinja yule ng'ombe, damu zile zikaanza kutiririka na ile farth ikadondoka pale chini. Akasema he, baina alfarthi waddam, baina farthi na damu tayari nishaiona. Akasema alama zote zimetimia, nianze kazi. Akachukua mtembo wake akaanza kugonga, akagonga, akagonga katika ardhi, akagonga, akagonga katika ardhi, akapiga pahala. Lakini wakati anagonga alikuwa na mwanawe Al-Arif, mwanawe wa kwanza Mzee Abdul Muttalib wa kiume, ambaye ndugu zangu katika imani fahamu au tujue ya kwamba alikuwa anagonga na ule mtaimbo mpaka ikafika asubuhi, nyakati za asubuhi, watu wakaanza sasa kuja, si asubuhi watu ndio wanatawanyika. Wakamkuta Mzee Abdul Muttalib na mtaimbo wake akihangaika. Wakamuuliza Abdul Muttalib, nini unafanya hapo katika Alqaba hapo? Nini unafanya wewe? Wazee wenzake wanamlalamikia. Akamwambia, nyie tulieni, niacheni mimi ninachokifanya nakijua mwenyewe. Akawa anagonga kagonga katika ardhi, wanamlalamikia. Akapiga pahala, akaona ishara ya maji, akapiga takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wakastuka, huyu jamaa anashangilia nini? Twende hebu tuone. Walipotazama wakaona ishara ya maji, maji yanatoka, chemchem inatoka maji haya. Wakasema, ya Abdul Muttalib, hatukuacha peke yako, ashrikna fi hadha alma, tushirikishe na sisi katika haya maji, na sisi tushirikiane na wewe kuchimba. Mzee Abdul Muttalib akawaambia, la, hadha amrun khusistuhu dunakum, hapana, hili jambo bwana nimeamrishwa mimi, hamkuamrishwa nyinyi, na alama zote nimeambiwa mimi, nimeonyeshwa mimi. Wakasema haiwezekani, maji sio yako. Innahu birru jaddina Ismail, wa maana walitangaza hiki ndo kile kisima cha babu yetu Ismail, ndo hiki, sio chako, hiki ni kisima cha babu yetu Ismail. Sasa wakaanza kugombana mpaka ikafika hatua sasa vita. Haiwezekani bwana, sio maji yako haya, haya ni maji ya babu yetu Ismail. Ikawa jambo sio jambo. Sasa wakaanza kuhukumiana, wakaanza kuhukumiana. Haya, tukahukumiane wapi? Mzee Abdul Muttalib anauliza, haya tena tukahukumiane wapi? Kwa kahinatu Bani Saad. Huyu ni mtaalam, kahinatu Bani Saad. Sawa, twende kwa kahinatu Bani Saadi. Wakaenda kwa kahinatu Bani Saadi, lakini kabla hawajafika walianza safari, waliulizana wapi, yuko wapi? Yuko Madina, Yathrib. Twende. Walipofika Madina, inavyosemekana, walipofika Madina wakaambiwa hapa hayupo, hayupo hapa.
Wakaanza kusema yuko Syria huko, anaishi huko. Wengine wanasema Haibar, anaishi huko, maeneo ya Haibar huko ndio anaishi. Sawa, anaishi Haibar ndio. Jamani, twendeni. Watu wakapanda vipando, safari ikaanza. Wakaenda, walipofika njiani maji yakawaishia, wakawa wana maji tena. Mzee Abdul Muttalib akatoa rai, jamani, natoa rai, kila mtu achimbe kaburi lake, kila mtu achimbe kaburi lake, ili mtu anapokufa aingie katika kaburi lile, aingizwe na afukiwe humo. Ni kheri, ni bora, ni bora, itakuwa ni bora mtu afe na azikwe kuliko mtu afe alafu watu wafe wengi na wasizikwe. Itakuwa si bora hiyo. Yaani watu wote wafe alafu wasizikwe. Ni bora wafe watu, abaki mtu mmoja tu ambaye hakuzikwa, lakini wote wazikwe. Ni bora hilo. Tuchimbe makaburi yetu. Rai nzuri, alhamdulillah. Wakaanza kuchimba makaburi, wakasubiria mpaka wakachoka. Akasema jamani, tutakuwa hatujafanya sawa. Hatujafanya sawa. Hatujafanya sawa kivipi? Hatujafanya sawa kwa sababu tufahamu, tujue ya kwamba huenda sisi tukapanda vipando vyetu tukaelekea huko tunapoelekea, tukakutana na maji huko mbeleni, huwezi jua. Tukapanda vipando, twendeni, rai nzuri. Wakaenda, Allah akajalia mnyama wa mzee Abdul Muttalib akapiga kishindo katika ardhi mpaka maji yakatoka katika ardhi, maji chemchemi ikatoka. Chemchemi ilipotoka, basi watu wakaanza kusherehekea, jamani, maji hayo, maji hayo, maji jamani. Wakaanza kukimbilia, watu wanakimbilia maji, walikimbilia maji, wengine wanateka maji wanaweka, wengine wanakunywa. Mara kwa muda ule ule, baada ya kumaliza, kila mtu kumaliza maji yake kuyateka na kuyaweka katika chombo chake na kunywa, wakapanda vipando, twendeni, tuendeleni na safari. Mmoja alikuwa na akili akamwambia, hapana jamani, tusiendelee na safari, tusiendelee na safari. Kwa nini tusiendelee na safari? Kwa sababu Allah ametuonesha, Allah ametujulisha hapa. Kwa nini mnyama wako asipige kishindo katika ardhi ndio atoke maji, apige mnyama wa mzee Abdul Muttalib katika ardhi, maji yakatoka? Hivi nyewe hamjiulizi hilo swali? Akasema ni kweli jamani, ni kweli. Kwa hiyo tumeridhika ya Abdul Muttalib, tumeridhika, si tumeridhika kabisa. Yale maji, kisima cha maji ya Zamzam, wewe mwenyewe ndio utasarraf mwenyewe unavyotaka, ufanye uyafanye unavyotaka wewe. Twende turudini Makka. Wakarudi Makka, wakarudi nyumbani. Mzee Abdul Muttalib lakini yeye hakuridhika, akakaa katika Alqaba akajiuliza, hivi mimi kwa nini haya yote yananitokea? Akaja na conclusion ya kwamba haya yote yananitokea kwa sababu mimi sina watoto, mtoto wangu ni mmoja tu, Al-Arif. Na kweli Mzee Abdul Muttalib alikuwa hana mtoto kipindi hiko, mtoto wake alikuwa mmoja tu, hana wengine. Al-Arif ndio mtoto wake wa kwanza alikuwa naye kipindi hiko, hana mwingine. Nasema watu wananidharau, wananisema, wananiambia wewe Abdul Muttalib una nini?
Sisi ndo wanadume wa kisawasawa. Angalia watoto hawa, sisi tuna watoto. Kwa sababu sina watoto. Akaapia akasema, la in razaqani Allahu bi'asharatin min ar-rijal, Allah akiniruzuku bi'asharatin min ar-rijal, watoto 10 wa kiume, fa arbahanna wahidan minhu, basi mmoja nitamchinja, nitamtoa kafara kwa ajili yake Allah. Akaweka nadhiri. Aliweka nadhiri nani huyu? Mzee Abdul Muttalib kaweka nadhiri. Baada ya siku kadhaa Allah akajaalia kweli akapata watoto 10 wa kiume na watoto 6 wa kike. Akapata. Katika wale watoto 10 wa kiume akiwemo na Abdullah. Abdullah ambaye ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakapiga kura. Maana aliwaambia watu, jamani, mimi niliweka nadhiri, Allah akinijalia watoto 10 mmoja nitamtoa kafara kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nifanyaje? Watu wakasema, nenda kapiga kura tuone. Kaenda kapiga kura, kapiga kura, kila kipiga kura Abdullah. Maana akdah, kuna vitu vinaitwa akdah, vinawekwa vile naam, kingine kimeandikwa la, kingine kimeandikwa aid. Naam, kama una jambo lako unauliza nifanye usifanye, ukitokea naam basi fanya, ikitokea la usifanye, ili ikitokea aid rudia. Ndugu zangu katika imani, Mzee Abdul Muttalib kila akipiga anaambiwa afanye tena, amchinje Abdullah. Kila akipiga kura Abdullah, kila akipiga kura Abdullah. Akasema basi nitamchinja Abdullah. Wakasema haiwezekani bwana, haiwezekani kitu kama hiko, itakuwa ni sunna kwa Makureishi, maana wale wana tabia ya kufuata mila. Itakuwa ni sunna kwa Makureishi, kila mtu akiwa akipata watoto 10 mmoja atamchinja kwa ajili yake Allah. Sasa itakuwaje hiyo? Haiwezekani bwana, lazima tupate ufumbuzi. Twende kwa kahina Bani Saad, twende kwa kuhani. Wakaenda wakamuelezea shida yao. Akamwambia haya, andikeni la huyo Abdullah, jina la huyo Abdullah, kisha nyuma yake muandike ngamia 10. Ikitokea Abdullah, yani ikifika 100 alafu ikatokea Abdullah, mumchinje Abdullah. Ikifika 100 ikatokea ngamia, basi msimchinje Abdullah, mtachinja ngamia 100. Abdullah ya kwanza kapiga kura Abdullah, kaongezwa ngamia 10 akawa 20. Kapiga kapiga Abdullah 30. Kapiga kapiga hivyo hivyo ka 60. Abdullah tunatoka Abdullah mpaka ikafika 70, 80, 90. Natoka Abdullah. Ilipofika 100 tu Allah kajaalia haikutoka Abdullah, bali ilitoka ipi? Ilitoka chinja ngamia 100. Ndo maana wataalam wa hisri wanamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibnu dhabihaini, mtoto wa wachinjwa wawili, mtoto wa wachinjwa wawili, kwa sababu Nabii Ismail alayhi salatu wassalam alitaka kuchinjwa akaokolewa, ambaye katika nasabu wayatasalla nasabuha bi Ismail bin Ibrahim alayhi salam, nasabu yake mtume inaungana na Nabii Ismail.
bin Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo tujue au tufahamu ya kwamba Mtume babu yake yule Ismail, maana yake ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitaka kuchinjwa akaokolewa kwa kondoo, akaokolewa. Lakini mzee Abdul Muttalib vile vile alikuwa anataka amchinje Abdullah baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile akaokolewa baba yake Mtume. Ndio maana wataalamu wa asri wanamuita Mtume ni Ibnu Dhabihaini, mtoto wa wachinjwa wawili. Baada ya kufika umri fulani, basi mzee Abdul Muttalib akamwozesha mkewe, akamwozesha mwanawe, akamwozesha mtoto mmoja, ni bibi mmoja kutoka Yathrib huko, ambaye ni Amina ambaye ni mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaoana. Baada ya kuona akasema hivyo, ndugu zangu katika imani, sasa akatuma barua kwa kiongozi wa Maka, ambaye kiongozi wa mji wa Maka kipindi hiko alikuwa ni mzee Abdul Muttalib. Akatumiwa barua, ewe kiongozi wa Maka, mimi ni mfalme wa Hibesh Abraha kutoka Ethiopia. Lengo langu mimi na madhumuni ya kutuma barua hii ni nini? Ni kuvunja msikiti huu wa Maka. Sasa angalia jibu alomjibu mzee Abdul Muttalib, akamjibu yule mfalme, usiwe na shaka, wewe njoo tu, wala sikukatazi, kwa sababu msikiti sio wangu mimi, hapa ni namiliki tu, yani na utunza basi, lakini mwenyewe mwenye huu msikiti, wewe ukishakuja tu hapa kuvunja msikiti wa Maka ndo utakutana naye mwenye huu msikiti, maana uso wangu. Akakubali, akarudisha barua, akaisoma mfalme wa Hibeshi akasema sawa. Siku katika masiku Mzee Abdul Muttalib anapata habari mfalme wa Hibeshi yupo karibu, anakuja Makka hapo kuvunja msikiti wa Makka. Hey! Akawatangazia watu wote, jamani, mfalme wa Hibeshi Abraha anakuja katika msikiti wa Makka huu, anataka uvunje na jeshi lake kubwa. Jamani, tuondokeni, tukimbieni, tukimbieni katika mamilima huko. Watu wakakimbia wakaacha mifugo yao. Sasa mfalme Abraha alipoingia pale katika masharifu wa Makka, katika Wadi al-Mu'assar, alipoingia tu akaanza kukamata ngamia wa hawa, ng'ombe wa hawa, mbuzi wa hawa, wanyama wa hawa, farasi wa hawa. Walikuwa wanakamata wanyama. Lengo lao ni kuvunja msikiti wa Makka. Wakaanza kusema, jamani, njooni, nizuieni, kama mna uwezo wa kunizuia mimi Abraha. Alikuwa anajitapa, kama mna uwezo wa kunizuia mimi Abraha, njoeni mnizuie. Anawaambia watu, watu wamejituliza huko kwenye milima, wametulia. Mzee Abdul Muttalib anaomba dua, ya Allah, ulinde msikiti wako ule wa Makka, ule ni wako, sio wangu, ya Allah. Baada sasa alipokuwa anataka sasa avunje msikiti wa Makka, ndio Allah akatuma jeshi. Allah anasema katika Suratul Fil, sura ya tembo, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, je, unakumbuka jinsi Mola wako alivyowafanya watu wa ndovu? Alam yaj'al qaidahum fi tadlil, alijalia vitimbi vyao viwe ni vyenye kuharibika.
Wa arsala alayhim tayran ababil, aliwatumia arsala alayhim tayran ababil, ndege makundi kwa makundi. Allah aliwatumia le kundi la mfalme wa Habash, lile jeshi. Allah alituma ndege kwa ajili yao. Ndege wale tarmihim bihijaratin min sijil, wakaanza wakawa na watupia mawe ya udongo mkavu, mawe ambayo yakidondokia hapa yanakutoboa mpaka chini. Sasa akawa wanatobolewa tobolewa tu ti, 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 ti. Faj'alakum ka'asfin ma'kul, wakawa kama majani yaliyoliwaliwa, kama mbuzi au ng'ombe atafune majani alafu ayateme pa. Sasa wao ndo walikuwa vile kama majani yaliyoliwaliwa. Lakini yote Allah alifanya kwa ajili ya kuyatakasa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini vile vile tuijue dini ya Uislamu bil adilla, kwa dalili. Tuijue dini ya Uislamu kwa dalili. Kama huyu Harmonize haijui dini ya Uislamu kwa kuwa anamtukana Allah, haijui dini ambayo inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele Allah ni Uislamu. Nimalizie kwa kusema kwamba ndugu zangu katika imani, lakini vile vile nimeishia katika mtoto kusoma madrasa, lakini vile vile na miaka 7, maana kule madrasa anafundishwa kusali, jinsi ya kutia udhu na mambo mengine ya kiilmu, Qur'ani, mambo ya dini anafundishwa kule. Akifikisha umri wa miaka 10 anatakiwa alazimishwe mtoto kuswali. Umri wa miaka 10 alazimishwe kuswali, lazima. Akikataa bakora na chakula asile. Lakini sio unampiga mwanao, swali wewe, uswali, sikupi chakula, una bakora juu, alafu kumbe wewe mwenyewe mzazi uswali, utakuwa unafanya dhulma hiyo, na mbele Allah, Allah atakulipa madhara kama ulivyokuwa ukimfanyia mwanao. Kwa hiyo wazazi wajitahidi waswali na waamrishe watoto vile vile wakifikisha umri wa miaka 10 kuswali vile vile. Asiposwali tandikwe bakora na chakula asile, ni sheria dini ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa machache haya niseme billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.